Hi guys, I hope mko poa, karibuni sana darasani na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka jumbo twist. Huu ndo msuko ambao tutakwenda kujifunza leo jinsi ya kusuka jumbo twist. Hapa nitakuwa na Rasta Sensation namba 230, hizo nitatumia pisi mbili. Then nitakuwa na Superstar namba 1 nyeusi kabisa, hizo nitatumia pisi sita ili kwenda kusuka msuko wetu wa jumbo braid. Na hapo unavyoona tumeshaanza maandalizi ya kuandaa boksi zetu kama ambavyo inaonekana. Haya, utakata kiboksi chako kwa sababu tunapozungumzia jumbo ni mabutu lakini makubwa. Utakata kiboksi chako then utatumia kipande cha uzi kama ambavyo mimi nafanya hapo. Na kwa hesabu ya haraka haraka unaona huo upande wa kulia na upande wa kushoto tuligawa katikati, nilitoa upande huu mabutu 8 na upande wa pili pia nitatoa mabutu 8. Kwa hiyo yanakuwa ni makubwa kabisa. Kwa hiyo mbele kutakuwa na mabutu 16 tu na nyuma yatakuwa mabutu yasizidi 14, inakuwa mabutu 30 kichwani yametimia. Haya, hapo baada ya kumaliza kufunga vibutu vyako, utachukua sindano, utakwenda kuingiza rasta zako. Unaona tunatumia sindano kuingizia rasta. Ingiza rasta yako, then unaingiza rasta kidogo kidogo kwa sababu rasta inayotumika ni nyingi. Kwa hiyo ukiingiza kwa pamoja utakwenda kumuumiza yule mteja wako. Kwa hiyo tunaingiza kidogo kidogo. Mimi nilikuwa naingiza kwa awamu tatu ili rasta iwe nyembamba kidogo iweze kuingia vizuri bila kumuumiza mteja. Baada ya kuingiza ile size ambayo unaitaka ikiwa imetosha, utakwenda kugawanyisha, utagawanyisha rasta zako. Na hii ni njia ambayo simple sana nimeitumia kwa ajili ya kusukia ili isisumbue kwa yule mtu ambaye anataka kusuka jumbo twist. Kama ulikuwa unatamani sana kusuka hizi nywele, basi fuata njia yangu. Naona hapo nywele yake nimeipaka gel ili iweze kuchanganyika vizuri na zile rasta, then nitaanza kutwist. Twist nywele yako mpaka utakapokaribia kumaliza, na kule chini tutapachika sensation braid. Kwa sababu wengi wanafahamu kwamba unaweza ukatumia sensation mwanzo mwisho au unaweza ukatumia njia kama ya kwangu. Mimi ya kwangu tulisuka hii rasta nyeusi huku juu na mwishoni kabisa chini utapachika rasta ya sensational braid na itakwenda kuleta muonekano ambao ni mzuri kabisa. Lakini kama ukipenda unaweza ukatumia sensational braid kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi tulipenda kuchanganya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukachanganya na ukapata kitu kizuri kabisa. Kama ulikuwa unajiuliza ninaweza kuchanganya sensational braid na rasta nyingine, inawezekana kabisa na ikatoa muonekano mzuri sana. Nilipenda chini ziwe na mawimbi ndio maana niliweka sensational braid. Na hapo zoezi linaloendelea ni zoezi la kupachika ile rasta yako. Utaendelea kupachika, zikishafika ile size ambayo unahitaji, utachukua ile nywele ya mteja, utaigawanyisha vipande viwili. Baada ya kugawanyisha vipande viwili, utaipaka gel vizuri ile nywele ya mteja ili iweze kuingiliana vizuri na zile rasta zako wakati wa kutwist zikae vizuri na zisitokee kwa nje. Baada ya hapo utakwenda kuanza kutwist vizuri kabisa. Twist, hakikisha umekaza nywele yako vizuri. Jamani, hii nywele huwaga inawapa changamoto wasusi wengi sana. Kumbuka nywele yetu haiumi. Hiyo nywele unavyoona mteja alikuwa yuko comfortable kabisa. Ukitumia njia hii ambayo nimekuelekeza hapo, nywele yako haiumi, utakwenda kupata msuko ambao ni unique kabisa unaopendeza. Nywele haiumi, lakini pia tulikukaza vizuri mteja wetu, nywele ilikuwa imetwistiwa vizuri kabisa, haiwezi kufumuka. Haya, huo ndo muonekano wa mwisho baada ya mrembo wetu kumaliza. Unaona mwana jinsi alivyopendeza. Kwanza yeye mwenyewe ana feel ile comfortability. Alikuwa ni yuko vizuri, amependeza, nywele yake iko simple, alafu inaingiza hewa kichwani, ni haikuwa nyingi, haikujaa sana. Kwa hiyo alikuwa anajifeel na ile comfortability, muonekano ambao ni simple na amependeza. Kwa hiyo kwa wewe ambao unatamani kujifunza kusuka, nywele yetu inaitwa Jumbo Twist na chini tuliwekea mawimbi. Mimi niseme nawapenda sana. Karibuni tena kwenye darasa linalo.